Diamond ni msanii ambaye amekuwa ana inspire watu wengi sana, wasanii wanafanya muziki Bongo. Ana inspire watu wengi sana, ana inspire watu wengi sana. Bana Diamond na Rayvanny, hebu niacheni huko jamani, napata shida.
Anakula na wewe. Wanakuumiza ubongo.
Ah, ya wananiumiza sana. Ah, jamani sikilizeni wanye na nyinyi ambao mnafanya hivi vitu bwana, hebu angalieni pia na maisha ya watu bwana. Sio kila kitu mnataka kuexpose katika jamii.
Ya, bwana mambo vipi? Naitwa Jadu TY again na hii ni Nia TV imeitika tena mtaani. Kama tulivyozoea kukwambia, nia yetu si kumtafsiri vibaya mtu ama kumshusha kihadhi. Hapana, bali ni kuweka sawa hipi na hipi si sawa. Basi leo tupo na hii hapa kuhusu Mr. Diamond Platnumz kuhusishwa na skendo ya kulala na binti Paula ambaye ni mpenzi, ni DX wa msanii wake. Umeona bwana, ambaye msanii wake pia amesubutu kutoka naye akiwa pia ni mpenzi wa rafiki yake Mario. Ili swala katika jamii yetu tunamtafsiri vipi Mr. Diamond Platnumz na akiwa anachorwa kama msanii na ni kioo cha jamii kwetu? Bwana mambo vipi bro?
Poa, vipi inakuwaje?
Fresh. Kwa majina kamili unaitwa nani mwanangu?
OXMARLEY mwana.
OXMARLEY, unajishughulisha na nini mwanangu?
Mimi mwanamuziki, nafanya muziki wa hip hop, ni rapper.
Ya, OXMARLEY, wewe ni mwanamuziki na unaelekea katika game pia.
Yeah. Yeah.
Hili swala la Diamond Platnumz kuchorwa kama msanii ambaye anasubutu kuelekeza picha mbaya kwa jamii yake ambayo inamzunguka baada ya kutafsiriwa kulala na binti Paula. Ili swala wewe unalibebaje kwa upande wako?
Unajua nini? Mimi siwezi nikamjaji Diamond kwa nini kachorwa au imetokea nini mpaka pale imechorwa. Unajua haya ni maisha ambayo wengi wanaweza kutafsiri zile wanavyojua wao. Diamond ni msanii mkubwa sana, na sisi kama ambao tunafanya muziki ambao tunaamini katika kazi yetu, afu sisi tunatafuta na vitu vingi sana katika game. Sisi tunatengeneza na mazingira mengi sana katika muziki. Unajua unaweza ikawa imefanyika kwa makusudi yake au sio kwa makusudi yake, ila vile vile inaweza ikawa imefanyika vile kama kuchafuana pia inaweza ikawa hivyo. Inaweza kile kitendo akawa hajafanya au vipi, lakini ukashangaa tu watu wakakitengeneza kikawa vile. Mimi sitaki kuamini sana kama Diamond anaweza kufanya vitu kama hivyo.
Lakini aliongea swala hilo ni RAYVANNY ambaye pia alikuwa akifanya kazi Wasafi na ni msanii ambaye wanaheshimiana na kuaminiana sana na Mr. Diamond. Na kama tunavyojua Vanny Boy hawezi kuongea kitu chochote kibaya kuhusu Diamond. So inamaanisha alichokiongea ni kipo sahihi. So, unataka pia kupinga katika hilo?
Hapo umesema Diamond na Rayvanny bado wanaheshimiana. Kwa hiyo kama Diamond na Rayvanny wanaheshimiana, huoni kama mazingira tofauti hapo mtu anatengenezewa? Mimi sitaki kuamini hivyo. Ndio maana nakwambia sio kitu kizuri sana katika jamii kufanyika, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye amekuwa ana inspire watu wengi sana, wasanii wanafanya muziki Bongo na nje hata Bongo hii hapa. Na Rayvanny pia ni msanii, alikuwa ni msanii wa Diamond, na Diamond kamtengeneza Rayvanny kutoka pale mpaka kwenda kule. Ukisema Rayvanny aje kucomplain kuhusu swala hili au Diamond eti kafanya hili swala kuhusu hili jambo hili, mimi sidhani naweza kama lina maana zaidi katika kichwa cha binadamu. Huenda watu tu wanatengeneza mazingira, lakini Diamond ni mtu ambaye mimi naamini ninavyoamini Diamond, lakini sijui, sitaki nizungumzia binadamu kwa sababu yule pia ni binadamu, ana moyo, umeona, ana huruka zake, anatamani, umeona.
Wewe kama wewe natamani
Alafu vile vile siwezi nikamzungumzia Rayvanny kwa nia, kwa sababu mimi naamini bosi wako ni bosi wako, huwezi kumharibia. Au wewe hujaliona hilo?
bosi wako ni bosi wako, huwezi kumharibia.
Huwezi kumharibia.
So inamaanisha kama hawezi kumharibia alichokiongea ni kipo sahihi.
Bwana kifupi, sikiliza.
Ndio.
Mwanamuziki au kioo cha jamii inabidi aishi maisha ambayo ya kupendeza jamii. Unaona? Ukiwa unaishi maisha ya kupendeza jamii, hata wengine ambao wanajifunza kupitia kwao wataishi the way unavyoishi wewe. Kuhusu hayo mambo bwana, tuache kidogo, tumwache kidogo apumue bwana.
Tumwache apumue
Diamond tumwache apumue.
maana anafanya kazi kubwa sana, hasa kuharibu watoto wa watu.
Kweli anafaa.
Manake watu wengi wanaongelea hilo swala na isitoshe ni watu wa karibu wa kwake. Umeona shida inapokuja ni watu wa karibu wa kwake. So haiwezekani yule mtu wa karibu ambaye anakula na wewe.
Bwana Diamond na Rayvanny, hebu niacheni huko jamani, napata shida.
Wanakuumiza ubongo.
Ya, wananiumiza sana. Jamani sikilizeni wanye na nyinyi ambao mnafanya hivi vitu bwana, hebu angalieni pia na maisha ya watu bwana. Sio kila kitu mnataka kuexpose katika jamii. Kwa sababu gani? Kwa hiyo mnataka kumharibia mtu CV yake. Wengine wako hivyo tu. Mtu anaweza kufanya kitu ili akuharibie CV yako, na mtu anaweza kufanya vile ili apate kiki, apate kwenda juu. Lakini maisha sasa hivi sio kiki. Maisha sasa hivi kufanya kitu kenye uhalisia. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuishi katika uhalisia wetu.
Tubebe tuvae.
Tubebe, yani tuvae uhalisia wetu ndo kitu. Kama mimi sinafanya muziki, mimi mwana hip hop.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi natakiwa nifanye kile kitu ambacho natakiwa nikiandike, ni kile kitu ambacho kiko katika jamii. Umeona? Nataka kitu ambacho natakiwa nikiongee ni kitu ambacho nakiona katika jamii. Ila kuhusu wao, kwa sababu huyu mwanamuziki na huyu mwanamuziki, huyu ni bosi na mfanyakazi wake wa kitambo. Kwa hiyo hapo siwezi kujua kuna nini, lakini mimi naamini haiwezi kuwa hivyo sana. Oya Diamond na Rayvanny, hebu niacheni kidogo kwa jamani.
Wakutua upumue.
Jamani, nitueni nipumue jamani. Nimechoka, nataka na mimi mwenyewe nataka nifanye maisha.
Poa mwanangu, tamua. Unamkubali sana Mr. Diamond.
Lazima nimkubali kila mtu, sio Diamond tu. Hata wewe mwanangu mimi nakukubali kwa sababu ni binadamu, unapumua kama mimi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo nikisema namkubali mtu fulani afu simkubali nakuwa nakosea. Kwa sababu sasa kama namkubali yule afu nifanyaje? Lazima naye pia nikubali. Kama hivi leo umenipea time, umenifuata kama hivi, tuongee swala hili. Pia nakushukuru, nakukubali kwanza. Give up.
Umetisha sana mwanangu.
Nakubali uwepo wako pia.
Kwa mziki wa sasa hivi Diamond alofikia ukilinganisha na miaka ya nyuma kidogo. Umeona? Wewe unamfananisha Diamond na msanii gani wa nyuma ambaye ni mkubwa?
Watu hawafanani.
Wafanani.
Watu hawezi kufanana. Lazima watazidiana tu kidogo, umeona? Ndio maana hata kwenye interview moja alikuwa amehojiwaga brother wangu Chid Benz.
Yeah.
Aliulizwa bwana, wewe ni legend. Walikuwepo na Professor J. Umeona? Chidi akashangaa sana. Akasema hii nyinyi hamwezi kuniita mimi na Professor J ni legend. Umeona? Mimi siwezi kulingana na Professor J. Professor J ni legend. Mimi ni looking. Unajua alichomaanisha hapo?
Yeah.
Kuwa Professor J yeye ndo legend kwa sababu kaanza kufanya mziki kabla nani? Chid Benz. So watu hawezi kufanana. Na haiwezekani watu wakafanana, lazima tuwe tofauti. Ndio maana mimi niko tofauti na mtu mwingine yote. Ukinifuata mimi wanaweza kusema yule anaimba kama mtu fulani, lakini sio kweli. Nitakuwa tofauti tu.
Tobeba kivingine mziki wako.
Lazima nitaubeba kivingine. Mimi nakuwa na mashairi yangu, mimi na maono yangu. Nachokifanya mimi ndio kile ambacho nachoishi. Umeona? Ukiniambia eti mimi nafanana mtu fulani, haiwezekani. Huyo unafanana naye au yule unataka kulinganisha naye anaimba mapenzi sana, analia sana, lakini mimi siwezi kulia. Hata nikiimba mapenzi naimba kigumu vile vile.
Yeah, yani una mikazo kwamba mapenzi yenyewe hayawasumbui, si unajua?
Mikazo, hata ule mtoto mwenyewe wakati anaimba anajua umuuni. Ya kweli afagilia, anaimba, anafanya kitu, unajua kwa sababu ndio hivyo.
Afagilie.
Kuna chingine?
Hakuna chingine mwanangu, umetisha sana. Kiufupi Mr. Diamond Platnumz wamtue kwa sasa. Wanamcholea picha mbaya. Alafu ni msanii ambaye tunamtarajia azidi kuwa mkubwa zaidi ya hapa ambapo amefikia. Na ndo msanii ambaye anaubeba mziki wa hapa Bongo kwa nafasi kubwa sana huko nje.
Ya, cha msingi yani tupeane nafasi, yani tupeane nafasi, tuheshimiane, tuchukuliane, tupendane, kwa sababu hizo ni tabia ambazo zinatengenezwa, watu wanataka kutengeneza mazingira ambayo sio mazuri kwetu. Lakini hata hivyo, hata kama zipo, nayo sio tabia nzuri, kwa sababu sisi tunatakiwa tupendane, tufanye maisha, umeona, tuheshimiane.
Yeah. Tuheshimiane.
Diamond ni msanii mkubwa sana, mwanamuziki mkubwa, anajulikana Tanzania na dunia pia namjua, anashindana huko Nigeria wapi, ambao kila mtu tumeweza kumuona na tunaona vitu anafanya. Pia Rayvanny tumepata kumuona amefanya makolabo makubwa makubwa huko, unaona. Kwa hiyo watu wawili hao wakianza kushindanishwa, tunaharibu muziki wetu. Wakati sisi tunatakiwa tupeleke mbali.
Tunatengeneza beef kubwa sana.
Yeah, tunatengeneza beef nini?
Yaani sumu ambayo haitokuja
Yaani nakuwa mziki wa mabifu kila siku yani. Sijui bifu la huyu limetoka la huyu, natoka la huyu, anakuja huyu, anakuja huyu, anakuja na huyu, huyu.
kaja huyu.
Hapo sio maisha. Jamani mtutue kidogo, tutue. Watanzania wanahitaji kupumzika sasa hivi na wasanii pia wanahitaji kupumzika, akili zao zimechoka, wanataka kufanya vitu vingi. Tusiwape stress pia.
Ya, tuachie nafasi ili mradi wafanye vitu vizuri.
Yeah.
Hii ni Nia TV kama kawaida yetu. Nia yetu si kumcriticize mtu bali ni kuweka sawa hipi na hipi si sawa. Bwana umetisha sana mwanangu.
Lazima tutishe sisi binadamu.
Sema Nia TV imeitika tena kitani.
Nia TV imeitika tena kitaani.
Bwana.
OxMarley, all right to everybody rocking for me.
Next.
Zaidi kusupport mzigo wapo au sio?
Yeah, tukutane tena katika kipindi kijacho. Hii ni Nia TV na mimi ni Jadu TY. Next time.
Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare links ili mradi uweze kujipatia matukio yetu kiurahisi.